Mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Dejuma TV, tunaposema Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School ni shule ambayo inamjenga kijana kimaadili, kitaaluma pamoja na kiimani, tunakuwa tunamaanisha. Na leo hii tunaweza kudhibitisha hapa, tumetembelewa na kijana wetu ambaye amehitimu hapa elimu ya sekondari mwaka 2016 na leo ameona aje kututembelea hapa Sullivan, na sisi tukaona hapana, lazima atupitishe kwa sasa maisha yake yakoje, na je, vitu alivyofundishwa Sullivan Provost vimemsaidia kwa kiwango gani huko alipo na maisha yake yanapoendelea kwa sasa. Sullivan Provost inafundisha nje ya masomo ya darasani, inamfundisha mtoto kujitegemea akiwa nje ya Sullivan, lakini pia tunamfundisha mtoto masomo ya ziada ambayo atamsaidia kujiajiri kipindi ambacho atakuwa anasubiri ajira au pengine anakuwa hajapata ajira au anaweza akaamua kujiajiri mwenyewe. Ni pamoja na shamba darasa ambapo anafundishwa matumizi sahihi kabisa ya greenhouse, lakini kuna masuala ya kompyuta, kuna music, kuna ushonaji, lakini pia kuna masuala ya upigaji picha za mnato pamoja na uandishi wa habari wanafundishwa hapa hapa Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School. Niko naye hapa aweze kutupitisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa na mpaka kutoka 2016 mpaka sasa nini ambacho ameweza kuvuna. Bana, kwanza habari yako?
Njema, habari ya mchana.
Salama. Kwa kutazama kamera pale, wazazi na walezi wanakutazama hivi sasa, wanatamani kujua jina lako, naitwa nani na historia yako kwa ufupi, umemaliza hapa mwaka gani?
Mimi naitwa Sebastian Simon Ntwale. Ni mwanafunzi ambaye nilihitimu hapa kidato cha nne mwaka 2016 nikijiunga toka mwaka 2013, na ilikuwa ni kipindi kizuri sana nikiwa mahali hapa kama kaka wa shule mwaka 2015 16 mpaka namaliza hiyo kidato cha nne, na ilikuwa ni experience nzuri sana. Na kwa sasa nafanya kazi na Phoenix Africa.
Kabla tujafika huko, kwa sasa uko wapi? Labda pengine maisha yako yalikuwaje wakati huko Sullivan hapa?
Maisha yangu hapa Sullivan yalikuwa ni adventure ya kujifunza zaidi, kwa sababu nilikutana na jamii ya watu wapya, sura mpya, na kila mmoja ametoka kwenye familia yenye background tofauti, na nilihitaji pia na mimi kujifunza. So kama kaka wa shule, lakini pia kama kijana wa kiume, Sullivan Provost ilinisaidia kushape responsibility ya kuwajibika mimi kama mimi kwa nafasi yangu. Na katika kipindi hicho tulikuwa kwenye harakati za kupanda miti, tukaletewa kila mmoja mche wake wa mwembe. Nakumbuka bibi alivyotuletea na tukawa na usimamizi, uangalizi wa uncles na walimu. Mi nakumbuka mche wangu huko kwenye kona mahali kule kwenye fensi, nimeenda kuangalia, nimeuona, nikafurahi sana mpaka machozi yakawa yamenilenga, nikasema hii ilikuwa ni matunda ya kile ambacho tulikuwa tunakifanya. Lakini ilikuwa ni tukio dogo la kupanda mti na mtu mwingine anaweza akasema tu ni kupanda mti, lakini ilihitaji patience, hasa kwa Kibaha, hali ya hewa unavyoijua. So ilinifunza ile uwajibikaji kwamba lazima niamke, niumwagilie, niuone unakuwa, na nilivyokuwa nauona unatoa maua, unatoa kiua kimoja cha kijani kipya, na nasema yes, tunaenda somewhere, yes. So ni kitu ambacho nimekuwa nacho na nikasema kwamba unaweza ukaanza kidogo, you start small, you go big. Kwa kile ambacho nakifanya, hata ninavyofanya kule installation na Phoenix Africa au side hustle yangu ya computer engineering, repairment, lakini pia kudesign website. So ni kitu ambacho ninaona you start small, you grow, and every skill can be groomed, can be developed.
Naam, labda pengine nje ya masomo ya darasani Sullivan Provost ilikuwa inawafundisha kitu gani enzi hizo ambazo pengine mimi nilikuwa bado sipo hapa na media kama hivi tulikuwa bado hatuna kipindi hicho. Sasa nyinyi wakati mko hapa 2016 hiyo mpaka unamaliza mpaka umeingia 2013 nadhani uliingia kidato cha pili hapa kwa kuhamia, si ndio?
Yeah, yes.
Cha kwanza elfu mbili na ya okay na 13. Nini ambacho mlikuwa mnafundishwa nje ya masomo ya darasani?
Nakumbuka tulikuwa tunavuna mahindi.
Okay.
Ya, tulikuwa tunavuna mahindi na tulikuwa tunaweka mbolea mahindi. Na pia kuvuna mihogo ambao tulikuwa tunaweka chai kwa ajili ya chai, na kitu kingine ilikuwa ni kuoka mikate.
Okay.
Na kumbuka katika kizazi ambacho tulianzisha hiyo kupika mikate, bibi alituanzishia, ilikuwa ni sisi.
Okay.
So ilikuwa ni experience nzuri kwamba Yeah, najua kupika mkate. So sometimes unaweza kaangalia ule unga kidogo wa ngano, nakumbuka ile skill kwamba yeah, you can mix this and this, una knead ile dough vizuri, unatengeneza and kitu kinatoka vizuri. So ni experience nzuri ambayo nilipata kwa kipindi kile na bado naishi nayo mpaka leo. Mahindi ile kuchua mahindi, kuvuna, it was a great experience kwamba yeah, we really we eat something sisi wenyewe tumeenda shambani, tumeona, tumevuna, tumeleta, tumegather together. Yes, so ile we eat together as a family, we say yes, there's somewhere we have come. Yeah, we did it, we did it. So it was a nice experience hasa ili silence our ego kwamba tumetoka kwenye familia ambazo ya kuna maisha mazuri. Now you come in a ground kwamba yeah, there is a life there is a life you be alone.
Siku nitakuwa mwenyewe
Yeah, na unahitaji sasa kuwa accountable na kile ambacho kilichopo pale. Sio kwamba chakula kilikuwa sio chakula kilikuwa kizuri, tulikuwa tunakula vizuri na bibi alikuwa anatuvisit, anatu encourage, anatupa kwa kuna talents show, grandma juices, anatu encourage, tulikuwa wadogo wadogo tu hivi, yeah. Na that was the most powerful thing ambacho nimeishi nacho, getting small resources ambayo niko nayo, naweza nikaimanage, naweza nikaitunza, nikaikuza, nikaidevelop na naweza nikamsaidia na mtu mwingine. So hicho ni kitu ambacho mi nafurahia hicho. Na kitu kingine pia ni zile beliefs ambazo tulikuwa tumepewa, believing in God, believing in loving and care for one another, believing in driving our own performance and believing in executing things with speed and accuracy. So haikuwa tu ile kwamba tunatimiza wajibu, ilikuwa ni familia, ilikuwa ni familia. Nikimwangalia Mohamed Chenyambuka, yes, George Sombe, yeah, tunatoka hapa tunaenda hapa, but we know this is my family. And there's someone hatuwezi kumwacha huko, tumeenda mchaka mchaka, kuna mtu tunaenda naye, tunarudi naye.
lazima tuende naye
It was very amazing experience.
family yani.
Yeah, it was a family. Yeah.
Labda pengine nje labda ya sasa mambo ya masomo ya ziada na kila kitu, nidhamu ilikuwaje? Nidhamu kipindi hicho, wakati wewe umeingia Sullivan, mlikuwa mnafundishwa nini namna haswa, vitu gani ambavyo sio vya kwenda navyo kwenye safari yenu ya maisha?
Kinidhamu ilikuwa ni swala ambalo nilipataga muda kujifunza muda mrefu, kuanzia ile form 1 yangu ilikuwa ni muda, kutunza muda, lakini pia kujali wenzangu. Kuna ile hali unakuwa unasema mimi ni mimi, ya, cha kwangu, lakini nimeingia Sullivan kukaa ile pamoja, mko dorm moja, mtu ametoka background tofauti, anahitaji msaada na mna share sasa kitanda.
Lazima msaidie.
Yeah, unafika mahali unamsaidia. Mzazi anaweza akawa amekuja kukuvisit wewe, wewe hajaweza kukuvisit, lakini tukaekewa ile standard ya maisha kwamba okay, we have to finish everything before going back to the dormitory.
Okay.
Nakumbuka hiyo desturi ilitufanya sasa we have to share.
Yeah.
Now we have to share sasa, hiki lazima kiishe, turudi in a standard way kama wanafunzi. So yeah, asijisikie inferior.
Asijisikie inferior.
So we find ourselves kwamba hata zile birthdays zinavyokuja, mzazi amekuja kumfanyia mtu birthday, we finish everything there, we share everything there, and yeah, we start a new life kama tuko pamoja, and that mtu ana feel like wow, hii ilikuwa birthday ya Sebastian, like
Start anew. Tumekuwa kama familia.
yes, tumekuwa kama familia na watu wengine wamejoin, it was our birthday now. So ni kitu ambacho kilinifundisha hiyo family, lakini time management, yes. So ile form 1 ilikuwa na yes, kuamka, lakini tukaenda hivyo hivyo mdogo mdogo, mchaka mchaka mpaka tukazoea.
Kuamka.
Na nilianza majukumu ya uongozi pale kaka Emmanuel Mbilinyi aliponichagua kama kiongozi wa mazingira. Alivyoniamini nikaanzia hapo, na ilikuwa ni moja ya kitu ambacho ilianza kunitune mimi kwamba okay, you can be trusted with something. Na kuwa trusted katika nafasi hiyo ilinifanya mimi kuanza kuelewa sasa watu kwa undani zaidi kwamba you have to go patience with someone. Niko kwenye mazingira ya shule, lakini you have to understand time.
Time is the valuable asset tuliyokuwa nayo hapa. You have to execute hiyo kwa speed and accuracy, and you have to manage your performance at the same time. So that was the most important thing ambacho nilijifunza.
Okay, niko na Sebastian, si ndio? Yes. Niko na Sebastian hapa, ni mwanafunzi ambaye amehitimu elimu yake ya sekondari hapa kwetu Sullivan Provost. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Sullivan Provost Boys Secondary School, lakini kwa sasa ni Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School. Ni miaka 10 sasa vijana wamezalishwa ndani ya miaka 10, na mwaka huu wa 2025 Sullivan ikaona hapana, na wasichana nao wanahitaji kupata malezi bora na elimu bora. Na hapa niko na miongoni mwa watu ambao tayari wameshapita hapa, maisha ya hapa wameshayapitia. Tunatamani tuzungumze naye zaidi, ni vitu gani ambavyo alikuwa ana enjoy akiwa Sullivan. Pengine mtu unaweza kahisi labda kwa sasa tu anabembeleza, no, tuone kabisa 2013 huko ni long kidogo, ni miaka tunaongelea miaka mingi kabisa ambayo imepita. Tuone maisha yalikuwaje na sasa tulipo tuko wapi. Labda Sebastian, kiupande wa imani ilikuwaje hapa Sullivan kipindi hicho?
Kipindi cha nyuma tulikuwa na chaplain Mr. Imani Angulu alikuwa ni chaplain wetu. Ali balance kwa sababu watoto Waislamu walikuwepo na sisi Wakristo tulikuwepo, so kukuwa hakuna ile kumnyanyapaa mtu. So Waislamu walikuwa muda wa ibada Ijumaa wanapewa ruhusa, wanaenda kuabudu, na tunapokuwa hapa muda wa jioni tunakutana. Hii ilikuwa ni experience moja nzuri sana. Unajua nilikuwa nimetoka ile nyumbani, ikifika jioni ni kulala au kufanya kitu fulani, nacheza game, lakini nimefika Sullivan Provost ikawa kuna ile kuimba pamoja. Wakati mwingine unakuwa umetoka kwenye siku ambayo labda umemesa, mwalimu amekuadhibu au kuna vitu hujakamilisha. Yeah, sasa ile jioni tunapopata muda pamoja tunaimba pamoja, humble yourself before the Lord. Ile kuimba pamoja kuna silence some years, kuna uwepo ambao una silence ile day ilikuwaje, na kuanza sasa ku groom into what you are going to receive at that moment. Yeah. Na tunasoma neno kidogo, labda ilikuwa ni Zaburi, mtu mmoja anaelezea, tunaimba tenzi, then tuna go for dinner. That was the something ambacho nakumbuka. Yes.